Ni jambo la huzuni kushuhudia ajali asubuhi, ajali mchana, ajali jioni. Yaani imekuwa ni kama menu ya chakula, namna na jinsi ambavyo tunaandaa chakula pale nyumbani. Kuna kifungua kinywa, kuna kishuka na pia kuna chajio. Kwa hivyo matukio ya ajali humu nchini imekuwa ni jambo la kushangaza na ni kama taifa hili liko katika janga la hatari. Na cha ajabu ni kwamba wakati mwingine, wakati ambapo ajali hii hutokea, sisi kama binadamu mara nyingi humnyoshea kidole Mwenyezi Mungu. Tunasema kwamba yeye ndiye aliratibu ajali hiyo kutokea. Baadhi ya ajali ambazo zinatokea yanafanyika kwa sababu ya upumbavu wetu na kutokutii kwetu. Kumbuka kwamba pale kwenye barabara kuna sheria ambazo zinapaswa kufuatwa kwa wale watumizi wa barabara kwa miguu na wale watumizi wa barabara wenye magari au vyombo vya usafiri. Lakini unapata kwamba mimi na wewe wakati mwingine tunapuuza sheria hizo, tunapuuza kanuni hizo za barabarani na kuamua kufuata kanuni zetu ambao sisi wenyewe tumejiratibia bila kuwazia madhara yake itakuwa ni yapi. Na kwa wakati mwingine tunaweza kunyoshea Mwenyezi Mungu kidole, lakini mimi na wewe pia tunahusika katika madhara haya. Hebu mtazame dereva ambaye anaendesha gari kwa kasi, ile hali amepewa kiwango fulani ya gari yake inafaa ikimbie. Yeye anataka kukimbia na yote haya yanatokana na tamaa. Anataka kwenda mikondo zaidi ili aweze kupata pesa nyingi, na huenda pengine akose kumaliza mikondo hiyo kwa sababu ya ajali. Wakati mwingine mimi na wewe ambao ni maabiria huwa tunakosea kwa wakati fulani, kwa sababu utagundua kwamba unaona kwamba kuna mahali kuna kivuko mlia ambao tunapaswa kuvukia, lakini sisi tunavuka kwenye mzunguko, au wakati mwingine tunavuka mahali pasipofaa, na mwishowe unapata kwamba tunahusika kwenye ajali na tunaanza kuwanyoshea vidole madereva au wale ambao wanapeleka gari. Serikali kwa ujumla inafaa ihakikishe kwamba imeweka mikakati kuhakikisha kwamba ajali zimeweza kupungua katika barabara zetu. Tazama barabara za wale wazungu. Siwezi sema kwamba tunajilinganisha na wao, lakini ni vizuri tuende na wakati. Karne hii ya 21 ni karne ambayo hatupaswi kuzungumzia ajali barabarani ambazo zinatokea kila kuchao. Lazima kuwe na zile taa au kamera za barabarani kuhakikisha kwamba kuna usalama ambao unazingatiwa. Nikijaribu kuvuta taswira miaka za nyuma, wakati ambapo mwenda zake Mheshimiwa Michuki alivyokuwa kwamba waziri wa barabara, kiukweli ni kwamba aliweza kufinya hawa wenye magari, na kwa kiasi fulani idadi ya ajali katika mwaka wake ulikuwa umepungua. Simlinganishi kwa kusema kwamba waziri wa sasa Daktari Kipchumba Murkomen hafanyi kazi, lakini kiukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu siku zote, na tunaposema ukweli, ukweli hutuweka huru. Anafanya kazi, lakini kuna mambo ambayo wakati huu yeye kama waziri anapaswa kuhakikisha kwamba amezingatia. Ni ajabu kwamba ajali imetokea wakati mwingine na hata serikali imenyamaza, haisemi chochote. Unapata kwamba watu wamehusika kwenye ajali, watu wamepoteza maisha, lakini waziri mwenyewe hajasimama mbele ya vyombo vya madola aweze kutoa rambirambi zake au aweze kutoa pole zake au aweze kuzungumzia kuhusu ajali yenyewe. Inanyamaziwa namna hiyo hiyo kama kitu cha kawaida. Lakini jambo kubwa ambalo linatusibu sana ni vyombo vya madola, hususan katika kitengo cha jeshi wa barabara. Utagundua kwamba wengi wao ni kama wamesahau kazi. Si kwamba ninawanyoshea kidole cha lawama, lakini ukweli useme, kwani msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Utagundua kwamba gari linapita mahali na likiwa limejaa, pengine linaenda kwa kasi, lakini cha mno ambacho yule trafiki ana haja nacho ni pesa, na hata siku hizi sidhani kama kuna usalama wa gari ambao unaangaliwa. Kwa hivyo yali barabarani imeweza kupungua. Mimi kama mtumizi wa barabara, wewe kama dereva, mwingine kama makanga, na mwingine kama polisi, na mwingine kama serikali ambao ni mshikadau mkuu katika sekta hii, tuhakikishe kwamba sote tumeshikana kwa pamoja, tumeungana mkono kuhakikisha kwamba idadi ya ajali katika taifa hili la Kenya limeweza kupungua. Kwa sababu tunavyozidi kupoteza watu ndivyo nguvu kazi katika taifa hili linaweza kupunguka. Na tuweze kufahamu kwamba taifa hili linatuhitaji sisi sote. Endapo mtu mmoja atafariki leo hii kwa sababu ya ajali, basi sote tutabaki na huzuni. Endapo mama atafariki kutokana na ajali, basi watoto watabaki mayatima. Na endapo pengine taifa hili litaweza kupoteza watu wengi, basi tutakuwa na nguvu kazi ambayo haitoshi kukamilisha miradi ya taifa hili. Kwa hivyo mimi na wewe, taifa inatutegemea, na ni vyema tushikane mikono kwa pamoja kuhakikisha kwamba janga hili la ajali ambalo limekuwa ni kama kafara tumelipunguza.